Bwana wewe huku cheche huku moto. Hiya hiya. Bwana wewe huku cheche huku moto. Hiya hiya. Mama vya kuku mavya bata. Karibu sana sister, karibu sana.
Asante sana mganga, nimekaribia jamani.
Haika haika kishundu cha kuku mavi ya bundi. Make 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 make. Inaonekana maisha yako yamevumbikwa na matatizo mengi, tena hasa kwenye mahusiano. Yaani hapa ndo umefika muda mzuri. Umefika muda mwafaka kwa mganga mbobezi. Mimi naitwa mganga kutoka Kongo. Tatizo lote nalopitia kuhusu mahusiano mimi naweza kukutibu. Karibu sana, karibu sana dada yangu. Yaani hapa lazima utapata mwafaka.
Ndiyo mganga. Yaani mimi mapenzi mwenzio yananitesa. Yananihangaisha sana. Nimezunguka kwa waganga wengi sana lakini sijapata tiba. Na wala sijapata mwafaka. Nimeishia tu kutoa pesa zangu, lakini naona sijapata mwafaka kabisa. Wamenitapeli tu wale waganga. Naona nimekuja na hapa kujaribu jaribu. Sijui kama nitapata tiba au mwafaka. Sijajua kwa hilo.
Yaani usiseme kujaribu. Hapa tubahatishe hata mara moja. Hiyo kauli yako naomba uitengue. Sisi hapa tunafanya jambo linakamilika. Yaani matatizo yote unayoyajua sisi tunayamaliza. Hatubahatishi. Kama umetembea kwa waganga wengi tofauti tofauti, ila hapa ndo umefika mwisho. Yaani hapa umefika Kigoma mwisho wa reli. Yaani hapa umefika kwa wabobezi wenye professional yao hapa mjini. Alafu nataka useme sisi tunabahatisha. Hatubahatishi sisi hapa sister. Yaani hapa tatizo yako yote unayojua hapa tapona. We Bakari Nondo. Abe Mkulungwa. Hebu niletee kwa kibuyu changu iko chenye mavi ya bundi pamoja na vumbi la konokono. Yaani tumuonyeshe huyu dada kama sisi hatubahatishi. Yaani ajue kama amekuja hapa kwa waganga wabobezi, kwa waganga maarufu, waganga professional kabisa. Hebu leta kibuyu iko chapu, fanya chap chap. Mganga mganga kaja kutufukiza. Mganga mganga kaja kutufukiza. Sasa naombeni munifuatishe ninavyosema. Nikisema mganga mganga, nyinyi inabidi mseme kaja kutufukiza. Mganga mganga
Kaje kutufukiza.
Mganga mganga.
Kaje kutufukiza.
Hii mame.
Kaje kutufukiza.
Yaani aisee dadangu, umejua kunifurahisha. Inaonekana una vibe kubwa sana kupitiliza. Yaani hapa ndo mmefika kwa mganga mbobezi. Hapa lazima mtapona. Yaani usijali kuhusu hayo mahusiano yako, yatarudi kama kawaida. Kama yeye anajifanya kichwa kigumu, hapa ndo atashindikana. Yaani nitakupa dawa mwana ukome, lazima utamrudisha huyo mpenzi wako. Usijali, kuwa na imani kabisa hapa. Bwana Mkulungwa, nimempima hapa huyu dada, nimemwona anaumwa kishetambo.
Abe.
Nimemwona kabisa anaumwa kishetambo.
Mganga, naumwa kishetambo. Kishetambo ndio ugonjwa gani? Mimi hadi nafikia umri huo sija kusikia ugonjwa kama huo. Kishetambo. Kishetambo ndio ugonjwa gani mganga? Mbona mimi unaniogopesha?
Hapana, usiogope dadangu. Huo ni ugonjwa wa kawaida sana unaotibika kilingeni kwetu. Yaani kinyashembo ni kiugonjwa cha kawaida. Usikae ukakaa ukana mawazo kabisa ukafikiri hautibiwi. Nondo, embu mizimu inasemaje hapo? Tawile Mkulungwa. Mizimu imesema inataka bei gani? Imesema inataka 300,000 bosi. Au kama ana 300,000 yote anaweza akatoa hata advance, akatoa kidogo kidogo mpaka pesa ikakamilika. Umesikia huko dadangu? Mizimu inataka 300,000. Hebu tupe 300,000 tukusaidie tatizo lako. Kama uhitaji unaweza ukaenda. Yaani unaweza ukaepa kabisa. Wakaingia wagonjwa wengine nje huko. Sisi hatuwezi kukutapeli wewe. Toa 300,000 tukusaidie. Mizimu ndiyo pesa inayohitaji hiyo.
Yaani jamani mganga, 300,000 mbona hela kubwa sana? Tumezunguka kwa waganga wengi lakini hatuja kutajua bei kama hilo tutajia wewe. Sasa 300,000 mganga, sisi tunaitoa wapi? Au muonekano wetu ndo umekuongopea? Sisi hatuna kitu baba, 300,000 kubwa.
Usishangae dada yangu, mizimu ndio ishaamua iwe hivyo. Toa 300,000 tukusaidie. Waswahili wanasema hivi, mtaka cha kuinamishwa sharti ainame, mtaka cha kuinama sharti uvunguni. Uvungu ulioinama ni lazima uinamie. Uvungu upi wa ajabu unaoinama? Ainamaye uvunguni, wa ajabu huo ni uinamaye. Chini ya uvungu, uvungu upi huo? Uvungu gani wa masharti mpaka uiname? Chini ya uvungu sharti ukibinue. Ukikibinua chini ya uvungu kitakukuta kitu. Yaani namaanisha maji ukishayaoga sharti uyavulie nguo. Nguo ulioivulia mbele ya maji inabidi uyaoge. Maji yapi yawe ya ajabu inabidi uyavulie nguo?
Nguo ukivulia maji ndio inabidi uyakoge. Yaani namaanisha dadangu, wewe kama ushaamua kufanya jambo, fanya jambo likamilike. Wewe toa hiyo hela tukutibie. Maji ushayaoga yaoge. Maji uliyoyavulia nguo zote yaoge. Ndio hivyo. Ila ndo nahisi tumeelewana dadangu. Wewe kama inawezekana leta hela tukutibie. Lakini kama ukiona uwezi unaweza ukapenya, unaweza ukasepa.
Sawa mganga, sisi tupo tayari. Hiyo 300,000 tutakupatia. Ila naomba mpenzi wangu kweli arudi. Naomba penzi langu lirudi kama zamani. Nimeimisi jamani Mbungo. Natamani mme wangu, eti mme wangu. Natamani mpenzi wangu arudi kama zamani, anipende kama zamani. 300,000 sio kitu, nitakupatia mganga.